Ai, anakuja mara amekuja late, si kawaida yake kuja late.
Juu niko job na
Ndo huyo mara ananiambia, "Oh, lipa rent, nitalipa next month, sahii siko poa," na bado niliona lipstick kwa nguo yake nikifua.
Nini?
Ah ah.
Hebu usinijaribu tafadhali, sawa?
Kubwa, mwache tu, usiniachie bure, mwache tu.
Nimevumilia, hapana. Nimevumilia huyo msichana ya kutosha. After all ndio madhara unanifanyia surely.
Hapana bro, unajua kuna time nilikuwanga nafua nguo zake napata lipstick.
Kwenda vitu zako chukua toka kwangu.
Lipstick. Alikuwa pia ananicheat.
Lipstick nini?
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Quite cold and hot at the same time. And if you're lucky to be joining us from this part of Nairobi, feel welcome. This is where you learn different things throughout different episodes. And these are common faces. It's not the first time you are seeing them. You asked for them, you requested for them. And we had to do the obvious. We've tried convincing them, yote yamefanyika. Madam pia akatuambia anataka kuongea na mzee. And maybe just a piece of advice I can tell my brother, these things do happen. This is not the first time we are coming across such stories or such encounters. But the best thing as a man, it is always very right for you to approach it head on and see what is the best take that you can take or the best direction that you can take. Because at the end of the day, you are a dad, you are a young father, you have a kid. Today it could seem like fun because ego is taking over, but years from now, that kid will be blaming either of you, if not the mother, the father. And we wouldn't wish for such messy things. That is why nimewaita. Tuongeni, tuweke tu kiburi kando kidogo, to have a conversation, tuone what is the best direction. Na hata huwa nasema hata kama watu wameamua kuachana, tusiachane na madharau, because you have something that in our bind together forever. So I'll start with you, maybe unipige tu story yako na madam imekuwaje, because I believe kuna time mlikuwa mnapendana.
Yeah, definitely, definitely, definitely.
Niko sure ulimwaminia sana.
So Lucy, hatujaanzana sahi, tumeanzana quite a while back. Tulikutana naye almost around 5 years ago hivi tuseme. There's a place nilikuwa na work, I was employed in Eastleigh at a boutique, nilikuwa nauza perfume, hizi mavitu za urembo urembo nini. So she happened, alikuwa nakuja, I guess alikuwa anaziretail to somewhere else juu alikuwa anakujia in wholesale. So ikafika mahali akanibambanga, but nilikuwa na observe, naona apendangi story mingi, like kuna vile hata nilikuwa namwogopa juu nilikuwa naona ni mtu maintained, unaona? And for me is, okay, at that time hiyo haikuwa my type of ladies, unaona? Mi nilikuwa napenda watu going nini nini, but for I don't know what happened, nikagain interest in her kabisa kabisa kabisa. So nikaamua why not give it a try, nikachukuanga namba yake at some point. Okay, sikupatiwa mara ya kwanza, nikakaza nikakaza. Sa hii ukali yake ndio ilifanya by then nikakuwa more attracted to her, juu nilikuwa like if hivi ndio yako kwangu, kumaanisha definitely hiyo ndio approach yake towards every other different guy, unaona? Huyu ni mtu unaweza weka in a relationship. So ikafika mahali eventually akagive in, akanipatia namba. Mzigo ingine tena ikakuwa ni kumconvince tujuane nini nini. But therefore it was very difficult, and that's what I loved about her, unaona? Kwa sababu mi nilikuwa na sense ya ni mtu ako na heshima yake kibinafsi, unaona? Si unlike most of the ladies nilikuwa najua before. Yeah, so tukaanza kujuana, tukaanza kuenda, we used to go out, but once in a while, na ni tuende places za nje, si ati in an enclosed place, to hang out, kule tufanye nini. Yani maneno ilikuwa ni pole pole, unaona? For me at that point nilikuwa naona ni kama ananipush up, but nilikuja kuunderstand eventually ilikuwa ni kama kunitest, unaona? So ilifika mahali I guess alianza kugive in.
Yeah, tukaanza kujuana, tukaanza kuhang out, tukaanza kwenda places. It even got to a point nikiitwa occasions home nilikuwa na muinvite, unaona. So ilifika mahali nikaona sasa ni kama hata imekuwa serious, ameanza kujuana mpaka na watu wetu. So ikafika point I got a better job from where nilikuwa. So nikamake pia decision ya naweza manage sasa pia kukuwa na madam kwa nyumba. Tukaanza kukalishana about a year after. So in the process akapata mimba, unaona. It's been quite a journey with her, unaona. And one thing mi naweza kuguarantee, I've known her as a respectful person, unaona. Amekuwa there for me, amekuwa there for some of my family members. Amenivumilia, unaona bro. But okay, so mi nataka kujua purpose ya mimi kukua hapa ni gani, juu inaniuma, inaniuma, unaona. Kuongelea uzuri yote inaniuma kwa sababu naongelea uzuri yote and still siwezi pata sababu ya mbona tulifikishana hapa mahali tulifikishana. Sijui kama unanipata bro, inaniuma sana. So it go to a point sometime kitu 2 to 3 years ago ni job yangu ikaanza kukaa ni kaa iko poa, unaona. Alisimama na mimi, alisimama na mimi, na mimi nilikuwa nafikiri ni genuine. Sikuwa najua honestly vile ana feel about the situation, juu hakuwahi open up to me, unaona. So mi nilikuwa najua ni kuvumilia navumilia na anaelewa vitu zita get better, unaona. Kuna vitu singewahi imagine zinaweza happen, kuna vitu singewahi picture anaweza fanya, unaona, hata kuambiwa. Like kuna friend of mine nilikuwa nimeambiwa na anaonekana akidropiwa na gari nini nini. Unajua mi maneno ya watu sisikizangi, not unless ni mi nimejionea, sitakangi kujua juu sijua mtu ananiambia na sababu gani. My trust for her was fully, nime stick out for her, nime stick out for her, nimeng'ang'ana naye, nimemvumilia na najua my financial situation ijakuwa poa the past few years, lakini still nikijaribu kuangalia mahali tumetoka, sioni kama hiyo ni sababu yake kudisrespect relationship yetu the much anaweza disrespect, na the fact that anafikiria anaweza niita hapa na tujaribu, hiyo haina repair bro. So mi hata ningetaka tu anielezee nini ilichange, kwa sababu nilikuwa nafikiria we were something different. Hebu muulize for me tafadhali.
Biga, shida iko wapi? Umeona mzee analalamika, amejaribu, amepambana na wewe, na huwa naamini mara mingi hii ndoa ni kwa shida na kwa raha, na kama shida ilikuwa hata kama shida ilitokea kidogo, watu kaa chini utatua, lakini wewe ukachukua jukumu lako ukasema chuendee, sijui kama ni wababa juu mimi sikuona, but kitu tulisoma, probably not a young person, na naamini hata mtu mm, naamini huyo mtu ako na familia yake, naamini tu ni mtu anakuenjoy tu, maybe anataka tu kukuenjoy then akudamu.
At least hivyo ndo nilikuwa najua. That's an old man. An old man.
Yeah. Mi kwanza mi ndo nimewapigia kam ndio niombe forgiveness na admit nilifanya hiyo makosa yote, but pia kila kitu happen na reason. Kuna kitu happeningi na reason. 'Cause huyu msee venye tu amesema tumetoana mbali. Tumetoana mbali, actually ni mbali tu kabisa. So venye time ilikam job yake ikakuwa imeenda down nini. So tukakuwa tu ni ups and down hapa na pale. Nikaona huyu msee maybe nitafute njia ingine ya kutafuta do.
Na mbona uko hivyo?
So kuna huyu msee anaitwa Patrick, tulimeet kwa job yangu. Actually naandikangwa, nilikuwa nimeandikwa kazi ya kuuza vitu hapa tao. So alikuja tu ka customer, tuka vibe nini nini. Then sasa venye niliona ako tu sawa, ako financial stable na sisi tuna struggle hapa na pale. So kuna time mi nikasema tu ni sawa, alafu unajua kuna time nilikuwanga nafua manze. Nilikuwanga tu nafua nguo za mzee na za mtoi.
So za mtoi nafuanga kando, za mzee kando. Nikaanza na, unajua wanawake tunaanzanga na nguo za white first, juu ya kuchanganya zenye zinatoa rangi. So kuna tisho yake ya white nilienda kufua, nikapata iko na lipstick. So hiyo kitu iliniuma, iliniuma but nikanyamaza.
Inaweza, hiyo ni common. Hiyo ni common. Na hakuwahi niambia, hakuwahi niambia.
Iliniuma, nikanyamazia tu. Nikasema maybe ndio maana anasema ati mambo yuko poa na labda anapata do, anaenda kuspend na huyo mwenye hiyo lipstick. Of which sijui ama ni mama ama ni msichana ama ni nani.
Mbona hukumuuliza?
Yeah, mbona si
Because unajua lack of communication pia inaleta shida kwa marriage.
Yeah, okay, kuna vitu zingine hata ukiuliza unajua tu utaambiwa, oh, maybe ni friend or maybe tulikuanga place. You see?
heri uambiwange like
So nika avoid vitu kaa hizo cause nilisema tu acha nicheze kaa mimi, like tunachezanga kaa fools wanawake. We see and we keep quiet. Okay, hadi tupate evidence. So mi venye niliona huyu msee ai anakuja mara amekuja late, si kawaida yake kuja late.
juu niko job na watafutia.
Ndo huyo mara ananiambia, oh, lipa rent, nitalipa next month, sahii siko poa, na bado niliona lipstick kwa nguo yake nikifua. Nikasema huyu msee kuna pali anapeleka do actually, kuna place anapeleka do. Unaweza kuwaje unakuja home late na si kawaida yako. Ndio umekuja, umeanza mambo mingi hata uongei, umekaa tu. Unasema tu job ijaenda poa leo, sina kakitu. Najituma. Of which pia nilikuwanga nasapotiwa na Patrick. Okay, nilikuwanga nampigia, namwambia situation yangu venye iko, venye kunaendelea, ananitumia kitu na pia tuko tunapatana mara kadhaa, si mara moja.
How old is Patrick?
Yeah. Patrick is around 50.
Na sasa mtu wa 50 na wewe, don't you think huyo ni someone's husband? Secondly, bibi yake akijua kitu unafanya na bwana yake, do you think she'll be proud?
Inakaa bro, inakaa.
Okay, we were playing safe. We were playing safe.
Inakaa.
Cause hapa nilikuwanga nataka pesa.
If you are playing safe na sisi wenyewe tulikupata. What do you mean by playing safe?
Inakaa surely. Mi kwanza of all things inakaa. And yet you think you know people.
What was your end game with this guy?
I'm so disappointed.
My end game. Kuna venye tu, okay, mimi nilikuwanga tu nataka do kutoka kwake. Nothing else. Unaona?
Hauwezi jitafutia do yako.
Nilikuwanga najitafutia but hii do haingetosha.
Ana hustle bro, ana hustle.
Pale penye nafanya job nilikuwanga nalipwa na commission.
Na
Does it mean kila mtu mwenye work tu huku wanafaa tu wa babas?
Si kila mtu but most. Wengine, okay, kuna situation inafikanga unaona tu hauna option. Like hauna option.
Okay, so
Una give in cause this is like an offer, like hey, umepata jackpot.
tuki summarize, umetuambia tuite the guy. What do you want the guy afanye basi sasa?
Sahi mi kenye naeza omba tu ni anisamehe, like vitu happen. Na binadamu ni binadamu tu. Na mtu ni mtu. So hakuna mtu hananga mistake. I admit my mistakes na haitajirudia tena actually. Haitajirudia tena. Na hivyo venye alisema ati oh, nichukue nguo niende. Actually sahii naishi na beshte yangu. Nakaa na beshte yangu.
the better, the better.
Patrick ana nyumba.
Nguo zangu ziko kwake.
Hebu muulize, hebu muulize.
Siwezi enda kwake, like siwezi enda kwake.
Mbona saa hii vile uko kwa shida huwezi? Okay, it's good una acknowledge ulikosea. Lakini maneno ya msamaha bro, hiyo ni kazi ya Mungu, hiyo si kazi yangu. Mimi kwa msamaha is a big no, no, no.
But kunakuanga na second chance.
Na hii sioni kama iko na any chance, any other, yani ilimaliza chance zote na hata possibility ya any kind of chance.
Kunakuanga na second chance. No, there is. Huwezi sema hivyo like ona mtoi tuko na yeye hata kaa si juu yangu, juu ya mtoto.
No.
Please do this for us.
Bro, watu huachana, watu huachana, si ndio? Watu huachana, mtoto tutalea, lakini si lazima tumlee in a relationship.
But you ulini block.
Sijui kama naweza kuangalia in the same way again like I used to.
Ulini block. Ulini block.
Sijui kama unajua. Ulikuwa unataka nifanye nini, ni smile ama nifanye nini? I'm done with you. Mimi na wewe tumemalizana.
You can't say like that. Like okay,
Actually una waste time yangu, sijui kama unajua hivyo. Mimi the only thing tunaweza discuss na wewe ni vile utakujia vitu zako kwangu uende.
hapana.
Okay?
Hauwezi sema hivyo, like tumetoka mbali, tumetoka mbali, tumetoka mbali.
Naweza sema nini? Ah, haina shida. Hukufikiria hivyo ukiwa na mbabas kwa gari mki. You're wasting my time.
No, aki tumetoka tu mbali. You can, no, you can forgive me.
Lucy, na. Una waste time yangu.
No, please, ona.
No, I can't. Can't. Bro, bro, I didn't come here.
Ini vitu tumeongea, I've called them.
Mi sikukuja hapa juu ya vitu kaa hizi.
I've called them. Aki, I can't do without you.
I didn't come here for no, no, no.
Ona. No, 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 no.
I can't.
You, Aki, please forgive. Aki, tumetoka mbali.
No, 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 no. No.
Look, hebu angalia kwenye tumetoka.
Umeniembarrass ya kutosha kwanza on camera.
No, please, please.
No, I'm not doing this. I'm not doing this. Bro, me I'm done.
Aki, please don't.
Me I'm done. Kindly niruhusu tu niende.
Aki,
I'm done.
Okay, mami, mi siwezi kukutetea if honest.
please,
I'm done. Me I'm done.
Aki, please don't say that.
Kindly.
Sasa
Mwambie niachilie. Mwambie niachilie. Mimi
No, like,
mwachilia tu atu cool tu.
mwambie niachilie. Mwambie niachilie. Nini?
no, like,
If is yours atarudi tu.
Ah, I can't.
I said, please, Aki, please.
Bro, mwambie niachilie. Mwambie niachilie please. No, no, I can't.
Aona, forgive me.
Mi na respect the fact that ume take your time.
Kila mtu hupewa second chance.
But yeah,
Mami keti tu, kama alikuwa kuforgive atakuforgive. Kama amekataa amekataa.
just move away, move away.
No, huwezi sema hivyo. Like, tumetoka mbali.
Bro,
Tuko na plans.
Thanks for coming.
Remember that.
much respect.
Ni sawa tu.
Kwanza kama si wewe.
Yes, bro.
We have plans. Remember that. Please.
Plan with what?
Mimi kati yetu siwezi sema kitu.